Na karibuni sana. Asante.
18.
18 Fika 18. Umekuja 2018.
6, 26. 26 mwezi wa 11.
La Manyara. Kuna chanzo cha Manyara ambapo kutoka parokia ya jimbo la Arusha kutoka Kijungu ilikuwa ni kilomita karibia 130.
Okay.
Kwa hiyo walikuwa wanapata misa mara moja tu kwa mwaka, tena ni mikutano ya Krismasi. Kwa hiyo Askofu Lebulu na Ruwaichi wakakaa na waamini wenyewe wakakaa, wakaona basi ilikuwa mapendekezo ya waamini kwamba sasa kutoka Kibaigwa kuja pale labda kama kilomita 32, twende kibarua tu sasa kwa tusaidie tupate misa. Kwa hiyo kwa hali hiyo tena naingia mpaka jimbo la Arusha. Na unarudi. Na ukienda mpakani tena upande huu unapakana na Tanga. Kwa hiyo hali ya hewa ya hapa ni tofauti. Yaani kuna hali ya hewa ya pekee kwa sababu ukienda huku unapata hali ya hewa ya Tanga, Morogoro. Kwa hiyo unakuta kuna manyunyu ambao unapata ambao si kama Dodoma. Kwa hiyo ukiwa hapo unafikiri kama uko Dodoma.
Unaona, angalia leo utajua hali hapa ni nzuri sana.
Hali hapa nzuri.
Ni kama katikati fulani ya Dodoma, Morogoro.
Ya, unaweza kusema hivyo, lakini kutoka hapa kwenda Morogoro ni rahisi kuliko kwenda
Dodoma.
Ya.
Kutoka Morogoro rahisi.
Tena hapa
Tena hapo unaweza kwa mtu anayeenda hivi kutoka hapa kwenda hivi unaweza ukachukua muda sababu ya traffic. Lakini kwenda hivi unaweza kutumia muda mfupi sababu hamna tochi nyingi.
hamna kuna
Hata tumekuja kutoka hivi kuna tochi.
Umeona tochi sio nyingi.
Kwenda Dodoma mjini ndio maana.
Kuna tochi.
Mjini unatoka. Wakainjilize, basi maana kuna uadili mkubwa. Hapa wanaweza kuadili hata awamu ya pili mbili tafuta washirika wa kuinjilisti wa Kristo au baba na wakiwa na njaa basi tunaongeza kozi nyingine. Kwa hiyo naamini kwa ujio wake na mshikamano wetu katika dekania yetu ya Mtakatifu Francisco wa Asizi dekania ya Kongwa, mambo yatakwenda vizuri. Na mimi niseme tu wasiishie kurusha tu hapa, si ndio? Baba Simon, warushe hata Kibaigwa. Nadhani kama wakiwa wanazunguka zunguka hivi itakuwa ni nzuri zaidi. Na tutaweka mpango mzuri ili basi hata sisi tuonekane huku sehemu tuliko. Kwa hiyo itakuwa ni mojawapo pia ya kuinjilisha neno la Mungu. Naomba mfikishe salamu zetu za pekee kwa wanakizuiani wote na kwa namna pekee kwa paroko wa parokia ya Kizuiani Father Novatus Mlema. Sisi maisha yetu kama walivyosema ni kuzunguka zunguka. Kwa hiyo msije mkashangaa tena Father Masawe yuko pale Kizuiani au mimi niko pale zake. Kwa hiyo ndio maisha jinsi yalivyo. Unapoambiwa kuhama basi naambia mzee, niko tayari, nitume unapotaka niende nikafanye utume. Na ndivyo alivyoitikia mpendwa wetu ndugu Gideon. Kwa hiyo tunawashukuru na kuwatakia maisha mema, na tunachowaahidi kwetu Ni sala zetu tu ndio tutakachowaahidi. Tutakapoona mnaendelea na ndio furaha yetu, lakini tukiwasindikiza kwa sala zetu nyofu. Tumsifu Yesu Kristo.
Sasa mimi cha kitambo wiki nzima tulikuwa pamoja, si ndio? Ndio. Haya basi, mimi ninapenda kuwashukuru kamati tendaji ya Kizuiani kwa kutuletea ndugu Gideon Kitamboya. Kiukweli kama alivyosema Martini, ndio hivyo kwamba yeye akiwa mwaka wa tatu Zambia philosophy, sisi tuko mwaka wa kwanza. Kwa hiyo ni watu ambao tumekaa pamoja katika malezi kwa muda mrefu, na kama mlivyosikia kwenye mziki, yeye akiwa anatembea, ukiangalia vidole vyake huwa anafanyaga hivi. Sasa saa ingine msije mkafikiria paroko ni kichaa. Kwanza hiyo huwa anatembea anafanyaga hivi, lakini all in all huwa anapenda kupiga miguu na kufanya hivi. Hiyo ndio tunavyomfahamu sisi. Kwa hiyo mara nyingi ni mziki. Basi sisi tunasema asanteni, lengo ni tunasema mapaji ya Roho Mtakatifu kujenga nini? Mwili mmoja. Tumsifu Yesu Kristo.
Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Kwa maombezi ya watakatifu Karoli Lwanga na wenzake mashahidi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Nendeni na amani.
Tumshukuru Mungu.
E Mungu Mwenyezi wa milele,
Uliye na haki na huruma, utujalie katika shida zetu, tuyatimize kwa ajili yako tu yale tunayojua kuwa wewe unataka tuyafanye, na tutake daima yanayokupendeza. Hivyo tutatakasika moyoni na kuwashwa na Roho Mtakatifu, tutaweza kufuata nyayo za mwanao Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo tutakufikia kwa neema yako tu, wewe mtukufu unayeishi na kutawala katika Utatu Mtakatifu, mkamilifu na umoja usiogawanyika. Umetukuka e Mungu Mwenyezi, daima na milele. Amina.
Lakini nyote siku njema na kazi njema.
Asante kwako pia.
Jina langu naitwa Barton Onesmo Mdamu, mwenyekiti wa parokia Luka Mwinjili Hemba Hemba. Kwa kweli tumempokea baba paroko kwa furaha kubwa sana, na nategemea kwamba atatuletea maendeleo makubwa katika parokia yetu ya Hemba Hemba. Kwa hiyo tunashukuru mno.
Nini ajiandae, yani ni changamoto gani ajiandae kukabili?
Kwa kweli sababu ni parokia changa, kwa hiyo tunategemea kwake kwamba atuamshe katika masuala ya uinjilishaji, kwa sababu waumini bado wachanga katika imani, ili kuiamsha parokia yetu waweze kukomaa kiimani.
Na nini atarajie kutoka kwa Wakristo hapa? Ni Wakristo aina gani pengine?
Kristo kwa kweli ni wasikivu, ni wepesi kupokea na kiutekelezaji.
Asante.
Na Father Simon Masawe, paroko wa parokia Mtakatifu Anthony wa Padua Kibaigwa.
Mhm.
Tumeishi vizuri na Father Martin Mtaki ambaye ndiye paroko anayehama, anahamia katika parokia mpya, lakini ndani ya jimbo hili hili la Dodoma, na anahamia kwenye liturujia hii ya Mtakatifu Francisco wa Asizi, parokia ya Kongwa kama paroko. Lakini pia tunafurahi kumpata paroko mpya wa parokia Mtakatifu Luka Mwinjili Hemba Hemba, Jimbo Kuu Katoliki Dodoma. Pia ni mtu ambaye tumefanya naye kazi muda mrefu na tunamkaribisha na tunampa ushirikiano kama tulivyofanya na paroko aliyoondoka. Lengo ni kuhakikisha kwamba kanisa la Mungu kila mmoja anapata ujumbe au habari njema. Karibuni sana.
Kwa jina naitwa ndugu Martin Mtaki ambaye nilikuwa paroko wa parokia Mtakatifu Luka Mwinjili Hemba Hemba, Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, na sasa nahamia katika parokia ya Mtakatifu Francisco wa Asizi Kongwa kama paroko wa parokia hiyo.
Na upepo.
Na maisha yangu katika parokia hii ya Mtakatifu Luka Mwinjili Hemba Hemba, na hasa katika utume, yalikuwa na changamoto zake pia, na ila na mafanikio yake, na hasa kufikiria kwamba ni parokia ya kijijini pia na asilimia kubwa ya waamini ni wa tabaka moja, tuseme wametoka sehemu moja. Kwa hiyo pia kulikuwa na changamoto za kiutume kuamsha familia ambazo zilikuwa kidogo zimejisahau katika kuishi maisha ya Ukristo. Kwa hiyo nilianza na changamoto kupitia kila jumuiya, kutembelea familia, na hatimaye 2018 nikaona mafanikio makubwa, watu wakaanza kuja kanisani na kushiriki mambo mbalimbali, na hasa katika mambo ya kiliturujia. Ni mafanikio makubwa ambayo nimeyaona tangu nimefika mpaka naondoka, na hasa mambo ya sala, watu wanashiriki misa za asubuhi vizuri, na sasa wana uwezo wa kuongoza sala wao wenyewe, sala ya kanisa asubuhi, na wakaona kwamba inafaa pia washiriki nasi katika sala za jioni. Kwa hiyo pia kwa namna pekee wameweza kushiriki sala za jioni na wanaendelea na moyo huo wa kusali masifu ya jioni. Kwa hiyo naona kwa namna pekee katekesi imewaingia na wanaendelea kukua hatua kwa hatua. Na kwa upande wa vyama vya kitume na kwa namna pekee kwaya zilikuta ziko katika hali ya pekee kidogo, hali ya chini, lakini kwa sasa wako vizuri kwa kiasi cha kutosha na wanaendelea kufanya vizuri katika utume wao wa kuimba, na mpaka sasa tuna kwaya mbili za parokia ambazo ziko vizuri, kwaya Mtakatifu Cecilia wa Asizi, Mtakatifu Cecilia na kwaya Mtakatifu Francisco wa Asizi, ambao wanashirikiana kwa namna ya pekee katika matukio mbalimbali ya kiparokia. Na kwa upande wa WAWATA pia wako vizuri. Kwa kweli wanasaidia sana, na hasa katika parokia kwa mshikamano wao, na hasa ni kwa uongozi wao uliodhabiti, na hasa kuwaongoza wengine na kuwaelekeza wengine, na ushirikiano wao walionipa katika parokia hii ya Mtakatifu Luka Mwinjili Hemba Hemba. Wamenipa ushirikiano wa pekee kweli kweli kuhakikisha kwamba mambo yanaweza. Nilipowakimbilia mambo ya kuanguka. Kwa hiyo ni kwa namna pekee jinsi walivyoonyesha ushirikiano wao katika parokia hii ya Mtakatifu Luka Hemba Hemba. Na nilipokuja pia kulikuwa na vyama vya kitume havikuwepo, kuwepo Moyo Mtakatifu wa Yesu, lakini kutokana na changamoto za kiimani basi chama hicho cha kitume kilikufa, na matokeo yake baada ya kufika basi nikahamasisha, na sasa tuna chama cha kitume Charismatic ambao pia wanakuja kwa ajili ya tafakari na mambo mengine ya kitume, na hasa wanapokutana kila Jumapili saa 9 mpaka saa 11. Kwa hiyo nao wameendelea kukua hatua kwa hatua. Ni wachache lakini wako thabiti pia. Na chama kingine cha kitume ni chama cha Wasekulari Utawa Watatu wa Mtakatifu Francisco. Kwa kweli wamekuwa ni chachu katika parokia, Kusali, wakitoa mifano mizuri, na hatimaye hao ndio wamekuwa chachu ya kuongoza masifu ya asubuhi na masifu ya jioni. Kwa hiyo wamekuwa ni watu wa pekee katika parokia, pamoja na uchache wao, lakini kwa kweli wanaendelea kupanda mbegu ya kiimani na kuwaonyesha wengine mfano mzuri. Mimi nachukua nafasi hii kumshukuru ndugu Seji Tarimo, pumzike kwa amani, ambaye alikuja kupanda mbegu hiyo ya utawa wa tatu katika parokia hii ya Mtakatifu Luka Mwinjili Hemba Hemba, na hatimaye tumeona matunda yake jinsi yanavyoendelea kukua na kuchanua katika parokia yetu ya Mtakatifu Luka Mwinjili Hemba Hemba. Kwa hiyo kwa upande wa mafanikio kwa kweli tumepiga hatua kwa muda wa miaka 3. Tukifikiria nilipotoka, nilipoikuta parokia na mpaka sasa, ingawa bado kuna changamoto za hapa na pale. Kutambua katika changamoto Vatikani haikujengwa kwa siku moja, na ndivyo itakavyokuwa katika parokia ya Hemba Hemba, itajengwa kwa siku moja. Lakini naamini kwa ushirikiano wa Baba Gideon pamoja na waamini na marafiki, basi mambo yataenda vizuri na parokia hii ya Hemba Hemba itazidi kuimarika vizuri na katika maisha ya kiimani na kimwili pia. Ni parokia ambayo katika ukanda huu wa Dodoma inasifika kwa walimaji wa mazao na hasa mahindi. Mahindi, wakulima wengi wa mahindi wanatokea upande huu. Kwa hiyo ni parokia ambayo kwa namna yake inaaminika kwamba kwa kweli waamini wake ni walimaji, na ni kweli waamini wake wengi ni wakulima. 95% ni wakulima, wanategemea kipato chao kwa kulima. Lakini pamoja na kulima, wanashika na mambo mengine pia, biashara ndogo ndogo ambazo zinawasaidia kuweza kuendesha maisha yao ya kila siku, pia kusaidia mambo mengine ya kiparokia. Changamoto iliyopo katika parokia hii kubwa, Baba Gideon basi atabidi aifanyie kazi, ni hasa maisha ya familia, na hasa katika upande wa ndoa. Waamini wengi hawajafunga ndoa. Waamini wengi hawajafunga ndoa. Nilipokuja ule mwaka 2017 basi nilibahatika kufunga ndoa 36. Lakini mpaka sasa naondoka nimeshafungisha ndoa 105. Kwa hiyo lakini asilimia kubwa ya waamini bado hawajafunga ndoa, na wengine bado hawajui nini maana ya jumuiya ndogo ndogo. Kwa hiyo ni utume ambao basi anapaswa kuendelea kuimarisha na kuwaamsha na kuwatembelea ili waweze kutambua nini maana ya jumuiya ndogo ndogo na nini maana ya maisha ya masakramenti, na hasa sakramenti ya ndoa. Kutambua ndoa, wanapokaa vizuri katika maisha ya ndoa, basi kanisa pia linakaa vizuri, na hasa wakijitambua wao ni wakina nani katika familia na katika kanisa pia. Kwa hiyo ni hayo machache ambayo naweza nikayasema kwa sasa, mafanikio hayo. Na la mwisho ni kuhusu shule ya chekechea Padre Fabiano English Medium. Ni shule ambayo basi tumeipata kutokana na ufadhili wa misionari mkongwe ambaye amerudi Italia, Padre Fabiano, ambaye anatusaidia kwa namna mbalimbali kuhakikisha kwamba basi anatuinua katika hali ya kiuchumi, hali ya kujitegemea katika parokia yetu ya Hemba Hemba, na hasa kwa kutafutia msaada huo wa shule ya awali ambayo imeanza tarehe mwezi wa pili. Imeanza mwezi wa pili, tulianza na wanafunzi 12 na hatimaye sasa tuna wanafunzi 21. Kwa hiyo inakuwa taratibu taratibu. Natumaini kwa vipaji mbalimbali alivyojaliwa na Mwenyezi Mungu Gideon, basi mambo yataenda vizuri na shule itaenda vizuri zaidi kuliko alivyoikuta kwa sasa. Kwa hiyo yangu machache.
Nataka uzungumze kwa kifupi na wale Wakristo kule unakohamia, kwa sababu hapa ni kwenye media na watakuwa wanakusikia, watarajie nini?
Kwa kweli kule napohamia katika parokia ya Mtakatifu Francisco wa Asizi Kongwa, waamini wa Mtakatifu Francisco wa Asizi watarajia ushirikiano wa pekee kutoka kwangu, na mimi naipia ushirikiano wa pekee kutoka kwao, nikiamini kauli mbiu yangu kwamba parokia ya Mtakatifu Francisco wa Asizi Kongwa itajengwa na wanakongwa wenyewe pamoja na mimi. Kwa hiyo kama mchungaji ni kuwaonyesha njia na kushirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunaendeleza yale Mtumishi wangu ambaye ni Father Ronald Masawe, pia yeye aje kuimarisha imani, pia mambo kwenda vizuri zaidi, nikitambua wazi kwamba hiyo ni dekania yetu. Tunaposema dekania, tambua kwamba kiti cha dekano kiko pale. Kwa hiyo nitaonyesha ushirikiano wa pekee kwa namna ya pekee kuhakikisha kwamba basi naipeperusha bendera ya dekania vizuri nikitokea pale Kongwa. Kwa hiyo wana Kongwa watarajie ushirikiano wa pekee wa kuhakikisha kwamba tunaendeleza mambo ya kichungaji na mambo ya kimwili pia. Kwa hiyo watarajie sehemu zote mbili kuhakikisha kwamba mambo yote yanakwenda sawa sawa. Itakuwa pia kuna mambo ya ujenzi wa kanisa ambao paroko wacha niwaambie tu kwamba hamna shida, tutashirikiana kuhakikisha kwamba kanisa hilo linasimama kwa namna ya pekee, kushirikiana pamoja nao na kuhakikisha kwamba mambo yote yanakwenda sawa. Kwa hiyo wasiwe na hofu kabisa, na tutashirikiana nao kwa hali na mali kuhakikisha kwamba tunalisukuma gurudumu hili la Kristo.
Mazingira hapa ni mazuri kwa maana ya ni mazingira ya kijijini tofauti na mazingira ya mjini Dar es Salaam. Hapa Wakristo hapa ni wakulima wa mazao ya chakula kama mahindi, maharage na mazao ya biashara kama alizeti na mafuta na mbaazi. Lakini vyote hivi vinatusaidia katika kuweza kuelewa binadamu ni mwili na pia ni roho. Kwa upande wangu, hii ni parokia ya pili kufanya kazi kijijini. Parokia ya kwanza kufanya kazi kijijini ilikuwa ni jimbo la Mbulu, parokia ya Endama Radieti. Kwa hiyo kiasi fulani na uzoefu mdogo wa kiasi fulani na miaka michache wa kuweza kujua namna ya kufanya kazi katika parokia za mazingira kama haya. Kikubwa ninachotegemea hapa ni sauti ya Mungu ambayo nitaipata pia kupitia wenyeji wanaokaa hapa, namna ya kusaidia kuweza kufanya uinjilishaji katika eneo hili la Hemba Hemba.
Unazungumziaje makaribisho yako tangu ulivyokuja jana na mpaka sasa hivi? Zungumzie hali ya hewa unaionaje?
Makaribisho ni mazuri, Wakristo ni wakarimu sana, wamekuja wengi asubuhi kunisalimia na kubadilishana mawazo na kunikaribisha. Paroko hapa ambaye anaondoka sasa, ndio mwenyeji wangu kwa sasa hivi, amenikaribisha vizuri na kunionyesha mazingira mbalimbali ya maeneo haya ya kazi, mazingira ya chekechea, mazingira ya miundombinu ya hapa kanisa. Tumesali misa asubuhi. Makaribisho ni mazuri na bahati nzuri watu wengi hapa ni wa kijijini. Tunajua watu vijijini mara nyingi ni wakarimu sana kwa wageni, hasa wanaotokea mijini.
Hali ya hewa.
Hali ya hewa ni changamoto kidogo, ni baridi, lakini hata hivyo sio baridi kali ya kuweza kufanya mtu akashindwa kufanya kazi.
Wakristo hapa watarajie nini?
Wakristo hapa watarajie cha kwanza mafundisho, kwa sababu paroko ana kazi kuu tatu katika parokia ambazo ni kazi za Kristo. Ya kwanza unabii, kufundisha neno la Mungu. Ya pili kulitakasa kanisa, na tatu kuliongoza kanisa. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kufundisha. Watarajie mafundisho mengi mazuri ambayo itakuwa ni mbegu inayopandwa itakayotoa mavuno bora ya kumpendeza Mungu.